Sababu kwenye kutumia taarifa za watu wanaweza kutumika taarifa nyingi sana. Let's say labda kampuni ya mawasiliano au ya kampuni ya kifedha tuseme. Inataka kujua wewe unaridhishwaje na huduma zao. So watakuwa na monitor utumiaji wa platform zao, labda kama ni application au wanatumia taarifa za namna gani unavyotumia nini mifumo yao ya kurahisisha shughuli zako za kimawasiliano za kifedha. Kwa sababu kila kitu unachokifanya mtandaoni kina leave a track. Ya hilo unatakiwa ulijue. Yaani ukifanya muamala kuna information inachukuliwa, chochote, yani chochote ambacho unakifanya.
Kila kitu.
So wakitaka kujua kama wateja wetu wanatumiaje mitandao, wanatumiaje huduma zetu, kwa zile taarifa zako zinaweza kutumia labda huyu mteja hajatumia mfumo wako muda mrefu sana. Inaweza kawa labda hajaupenda, anaweza kawa labda hauko urafiki kwake kwa ajili ya kutumia. So zile taarifa zinakuwa analyzed na AI kutoa majibu, okay, huyu mtu itakuwa labda hapendi huduma yako, kwa hiyo ndio ufanyaje uboreshe huduma yako. So taarifa zako zinaweza kutumika kwa namna tofauti tofauti.